Tunapasa kuomba Mungu kila wakati bila kukata tamaa. Kila wakati imetupasa kumwomba Mungu. Bwana asifiwe. Sio mara moja au mara mbili, ni kila wakati. Wakati mwingine utaomba kwa kupayuka, wakati mwingine kimya kimya, wakati mwingine utamka kidogo kidogo kutokana na mazingira ambayo upo, lakini kila wakati ni muda wa kumwomba Mungu kama tunahitaji kupata majibu kutoka kwa Mungu wetu. Maana ile tabia ya kuomba mara kwa mara, ile tabia ya kumkumbusha Mungu mahitaji yetu mara kwa mara inapelekea Mungu kuachilia majibu yetu. Bwana asifiwe sana. Akatupa mfano yule kazi dhalimu ambaye alikuwa hana hofu ya Mungu wala hapendi watu. Lakini yule mama mjane alikuwa anamfuatafuata na kumsumbua kila wakati. Yule bwana akiingia ofisini, mama yuko mlangoni kwake anagonga. Akiingia ofisini, yuko mlangoni kwake anagonga. Kwa hiyo mpaka akajisemeza mwenyewe, japokuwa mimi simchi Mungu wala sipendi watu, maana ni mtu katili, lakini ule usumbufu wa mara kwa mara ulimfanya msikilize yule mama na kumpa haja yake. Bwana asifiwe sana. Ndio Yesu anatuhimiza tuombe mara kwa mara. Kwa hiyo maombi ya kufunga yaletayo majibu, kipengele kimoja cha kwanza ni yawe maombi mengi. Bwana asifiwe. Cha pili tukaona tukasema maombi na sadaka. Maombi na sadaka. Bwana asifiwe. Ipo siri kubwa sana katika hatua unayoichukua ya kufunga na kuomba, yamkini siku mbili, yamkini siku tatu, yamkini masaa 24, yamkini yategemea. Ipo siri pia na kuambatanisha na sadaka. Na ndio maana tukasema kuna wakati mwingine unasikia rohoni kabisa, unashuhudia kabisa kwamba toa sadaka. Upo kwenye maombi, unaomba jambo fulani zito, Mungu afanye, nasikia moyoni unashuhudiwa utoe sadaka. Bwana asifiwe sana. Si kwamba ni lazima kila ukifunga na sadaka, lakini kuna wakati unasikia kabisa unashuhudiwa kufanya kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi na sadaka ni njia mojawapo inayosaidia maombi yetu ya kufunga kupata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza na wa 4, na ile Ayubu mlango wa kwanza mstari ule wa 5. Kwenye Matendo ya Mitume ule mlango wa 10 mstari wa kwanza na wa 4 ni habari za yule Kornelio. Bwana asifiwe sana, ambaye alikuwa mchaji wa Mungu na alikuwa na bidii katika kuomba na kutoa sadaka. Ndiyo alikuwa maisha ya Kornelio, kuomba na kutoa sadaka. Lakini Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu, lakini bado alikuwa hana neema ya wokovu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Tuliona tukasema neema ya wokovu kipindi kile bado ilikuwa ipo kwa Wayahudi, lakini Kornelio hakuwa Myahudi, lakini bado alikuwa anamfahamu Mungu na kumhofu Mungu na kutembea katika kanuni za Mungu na kutoa sadaka, maombi na sadaka. Kwa hiyo malaika anamtokea Kornelio ikiwa ni saa 9 mchana, anamtokea, anasimama mbele yake, anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni, zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo atamtuma mtumishi wake akuelekeze cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja kuwa Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu na anaomba na sadaka, lakini kama angekufa kipindi kile, sababu tayari neema ilishakuja ya Agano Jipya, hatuwezi kwenda mbinguni pasipo kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, hata kama uwe mwema kiasi gani. Huyo Mungu akakumbuka maombi yake na zile sadaka alizokuwa anatoa, akasema mtu huyu hapana, siwezi kumwacha akapotea, hata kama neema ya wokovu haijafika kwa mataifa, mimi nitaipeleka kwa ajili ya maombi yake na sadaka zake zimekuwa ukumbusho mbele zangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi maombi na sadaka yalivyomsaidia kumuokoa Kornelio na kupata ile neema ya wokovu kinyume cha wakati ambao ulikuwa umekusudiwa. Na tukasoma ile Ayubu 1 mlango wa mstari wa 5, tukaona maisha ya Ayubu jinsi yalivyokuwa ni ya maombi na kutoa sadaka. Anaombea watoto wake kuwatakasa na kuwatolea sadaka. Biblia inasema ndivyo ilivyokuwa maisha ya Ayubu, na tunaona jinsi Ayubu alivyofanikiwa sana na nyumba yake, lakini ni staili yake ya maisha ni kuomba na kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Jambo la tatu Tukasema ni maombi na uinjilishaji, ndio tulishia hapo. Maombi na uinjilishaji, maombi na uinjilisti. Unapokuwa upo katika kufunga, yamkini siku zako 3, yamkini siku zako 7, inategemea Mungu amekupa neema kiasi gani, lakini tenga muda wako wa kumhubiri huyu Yesu, hata masaa mawili. Katika funga yangu kila siku masaa mawili natoka kumhubiri Yesu, kuhubiri habari njema za Yesu kwa majirani zangu, kwa watu wa karibu, afu naendelea na maombi. Bwana asifiwe sana. Ni njia moja nzuri sana, inasaidia katika maombi yetu ya kufunga kupata majibu. Na tukasema kuna aina tatu za uinjilisti. Tuliona aina ya kwanza, tukasema kuna uinjilisti wa maneno, na kuna uinjilisti wa matendo, na kuna uinjilisti wa mwenendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika uinjilisti wa maneno tukasoma ile Mathayo mlango wa 9 ule mstari wa 35. Mathayo mlango wa 9 mstari wa 35, uinjilisti wa maneno. Biblia inasema Bwana Yesu alizunguka huko na huko, mjini na vijijini, kuhubiri habari njema ya wokovu, na akaponya watu magonjwa yao mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anafanya injili, hiyo ni injili ya maneno. Kwa hiyo hata wewe ukiwa katika kufunga, nakumbuka kipindi hicho Bwana Yesu anafanya huduma pia, alikuwa ni mtu wa kufunga sana na kuomba. Kwa nini mtu asikae tu kwenye kufunga na kuomba tu basi, mlimani kufunga na kuomba tu basi? Funga na kuomba na huko anafanya injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na aina nyingine ya injili tusema ni injili ya matendo. Tukasoma Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 10. Bwana asifiwe. Kwamba matendo yetu yafanane na ile injili ya Yesu Kristo. Matendo. Kwa hiyo unaweza usitoke kwenda kuhubiri mtaani huko kwenye kufunga, lakini matendo yako yamtangaze Yesu Kristo. Kwa namna gani? Jana tulitoa mfano tukasema yamkini wewe uko kwenye siku zako 7 za kufunga ama siku zako 3 za kufunga, lakini wamekutembelea wageni nyumbani kwako, na pale una jogoo lako labda ulipewa zawadi, siwezi kujua, liko pale limenona tu. Sasa mgeni amekuja, na siku zote tunajua akija mgeni basi vizuri vile vinaandaliwa, si ndio? Lakini si anakuwa hali peke yake, tunakula wote. Lakini safari hii wewe uko kwenye kufunga na mgeni amekutembelea. Sasa unawaza ili jogoo langu nikilitoa nikilichinja siku 3 hizi haitafanya nini? Haitafika. Na maana mimi nitakosa. Lakini tumeambiwa tufanye injili pia kwa namna ya matendo, matendo yetu, ule utu wema. Lakini kwa sababu unaona wewe uko kwenye kufunga, basi siwezi kumfanyia fadhili huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama ungekuwa uko huru, hauna agano la kufunga, mngeweza kuchinja mkala mkali mkafurahi, kwa sababu na wewe mwenyewe unatumia. Bwana asifiwe. Kama mtu anakuja na uhitaji, huwezi hata kumnunulia chakula, sababu wewe mwenyewe tuko kwenye kufunga. Matendo yetu yamtangaze Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo funga inakuwa na maana sana. Pia tukasema kuna uinjilisti wa mwenendo. Tukasoma ile wa Filipi mlango wa 1 mstari wa 27. Mienendo yetu iweze kumtangaza Yesu. Bwana asifiwe sana. Tutasoma mwenyewe maandiko, nilikuwa nafanya marudio. Sasa tuendelee katika kipengele cha 4. Kipengele cha 4, maombi ya kufunga yaletayo majibu ni maombi na utoaji wa moyo wote. Maombi na utoaji wa moyo wote. Maombi na utoaji wa moyo wote.
Unajitoa kwa dhati kabisa moyoni mwako kwa Bwana, sio maombi ya kulazimishwa. Kwa sababu mimi ni kiongozi na umetangaza maombi basi ya siku tatu, na mimi ndio niko kwenye zamu basi, basi na mimi inabidi nifunge tu, na mimi nitakuja tu kwenye maombi kwa sababu, yani kwa sababu fulani ni ya kusababisha na wewe uwepo kwenye maombi ya kufunga, lakini moyoni uko mbali kabisa. Bwana asifiwe sana. Mtu wa namna hii asitarajie kwamba maombi yake ya kufunga yataleta majibu, lakini maombi na utoaji wa moyo wote, unajitoa kwa Yesu kwa mapenzi yako ya dhati ya ndani ya moyo wako kumpenda huyu Yesu. Unataka kumuona huyu Yesu akikufanyia ili na lile kwenye maisha yako. Si kwamba maombi haya yametangazwa tu kanisani basi na mimi naenda kwa mkumbo tu sababu ametangaza. Wewe mwenyewe nia yako ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Warumi mlango wa 6 mstari wa 13. Warumi mlango wa 6 na ule mstari wa 13. Warumi mlango wa 6 mstari wa 13. Biblia inasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kujitoa. Unapojitoa katika kufunga, wewe unajitoa mwili wako kwa Mungu, si kule kujitoa mwili wako kama silaha kwa ajili ya dhambi. Unapoenda kufanya uovu, unajitoa pale. Jambazi anapokuja kuvamia mahali, anajitoa mwili wake, maana pale ni kufa na kupona. Bwana asifiwe sana. Lakini anajitoa mwili wake kwa ajili ya dhuluma na dhambi. Lakini tunapokuja katika maombi ya kufunga, pia si lele mama, unajitoa viungo vyako kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Na huwezi kujitoa kama umpendi yule mtu unayemwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunatakiwa kujitoa viungo vyetu kwa Bwana kama walio hai baada ya kufa. Maana sasa tuko hai, maana tulikuwa tumekufa, tuko dhambini, japokuwa tunatembea lakini tulikuwa tumekufa, lakini sasa tuko hai, basi tujitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kujitoa ni maombi na utoaji wa moyo wote. Maombi ya namna hii ni rahisi kupata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unakuja kwa namna ya kulazimishwa, kwa namna ya kufuata mkumbo, kwa namna ya cheo chako, kwa namna ya familia yangu mimi ni ya kilokole, kwa hiyo na mimi sasa sina namna nakuja, au mimi sijui ni vipi, yani kuna visingizio fulani, visababu fulani vinakufanya uje, lakini moyoni hujajitoa. Ni vigumu kupokea majibu katika maombi yako ya kufunga. Bwana asifiwe. Kipengele cha tano ni maombi na kusoma neno la Mungu. Maombi na kusoma neno la Mungu, pia hata kusikiliza mahubiri au injili ya kweli iletayo mwamko wa kiroho. Maombi na kusoma neno la Mungu, pia kusikiliza mahubiri au injili ya kweli inayoleta mwamko wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa umefunga, umepata muda wako wa kutosha wa kumwomba Mungu, sasa wakati mwingine unapata utulivu, angalau unasikiliza mafundisho ya Injili, watumishi wa Mungu tunaowafahamu waliojaa upako wa Mungu wanavyohubiri, unasikiliza mafundisho. Hata mzee wetu mzee Kulola na watumishi wengine mbalimbali, unasikiliza, kuna kitu unapata na kujenga katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako yanakuwa na nguvu. Sio umeshaomba umemaliza, una switch sasa redio, unaanza kusikiliza mambo ya dunia. Mara kwenye YouTube sio amesema nini, mara Yanga na Simba sio wamekosoana vitu gani, mara mambo yote ya maombi moyoni yanaondoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapopata muda wa kutulia, endelea kumtafakari Mungu kwa namna tofauti tofauti, kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu lijae ndani yetu. Hii ndio taa, ndio mwongozo, ndio inatusaidia kuweza kufanikiwa hata kupata majibu yetu katika funga yetu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma ile Yohana mlango wa 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 17. Yohana 15 mstari wa 7, tafadhali. Samahani. Yohana 15 ule mstari wa 7, Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Haleluya, watu wa Mungu. Maombi na kusoma neno. Kumbe neno la Mungu likijaa ndani yetu, Yesu anatuahidi kabisa tuombe tutokalo lolote, lolote tunalolitaka tuliombe, lakini sharti kwanza neno la Mungu likae ndani yetu. Kwa hiyo kama tunapata muda mzuri wa kufunga na kuomba, lakini utengi muda wa kusoma neno, nayo inaweza ikawa ni hasara kwako. Bwana asifiwe. Sababu neno itakuwa halipo ndani, na neno linakusaidia kuomba lolote na kujibiwa na Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya kufunga yaletayo majibu ni maombi pamoja na kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu likae sana ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inatusaidia kuomba lolote kwa Baba na kupokea. Bwana asifiwe. Ukiwa unaomba tu kama mtu asiyejua haki yake, unapayuka na kuomba, Mungu akiangalia hakuna neno moyoni unalolisimamia, maana ni mtu ambaye anaomba kitu ambaye hajui haki yake. Kwa hiyo hata kumnyima ni sawa. Bwana asifiwe. Kukunyima ni sawa sawa, sababu hujui haki yako. Ukipita barabarani, ukifika kwenye junction unakutana na mataa, unakuta pale kuna kiubao ina taa tatu, moja ya kijani, nyingine ya njano na nyingine nyekundu. Kwa hiyo kama unaendesha gari umekaribia kabisa kucross, taa ilikuwa ni ya kijani na mbele kule kuna traffic, wako pale kuangalia wahalifu. Ikizima ile ya kijani bado una nafasi ya kuendelea, maana inakuja ya njano. Ya njano sasa ni tahadhari kabla nyekundu haijafanya nini, haijafika. Kwa hiyo ni wewe unaangalia hii ya kijani imezima sasa hivi na mimi nimeshakaribia, imekuja ya njano, inanitosha kuvuka. Huko mbali kidogo ya kijani imezima, basi ya njano haitakutosha, maana unaanza kupunguza. Lakini wapo ambao wanakamatwa na trafiki na wanaandikiwa makosa kwa kuwa wamevuka kijani imezima, lakini nyekundu bado haijawaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hajui haki yake. Kwa hiyo akisimamishwa, mbona taa kijani imezima, kwa nini umevuka? Ah, samahani afande, nilikuwa niko speed sijui nini. Kaa pembeni hapo, mnaelewana vizuri. Lakini nyekundu ilikuwa Bado kulikuwa kuna taa ile ya kukupa tahadhari. Sasa ujue haki yako basi. Bwana asifiwe. Lakini ukijua haki yako unapewa haki yako. Ukidai haki yako, ambia afande ni kweli, lakini iliyowaka pale ni taa ya njano, bado nyekundu haijawaka, haijafika. Kwa hiyo ilikuwa inanipa tahadhari. Kwa hiyo kama niko karibu naweza kuvuka kupita, niko mbali basi nipunguze mwendo. Na mimi nimejiona niko karibu nikavuka na taa ya njano. Hiyo niko sawa sawa bado. Lazima atakuachia tu. Haki yako utaipata kwa sababu umejua wajibu wako. Bwana asifiwe sana. Hata huku tunaona hata watu wengi wana makesi na nini, wakija wanasheria maneno yanayojibizana na maaskari pale, washangaa mtu anatolewa. Kumbe nilionewa, lakini ndio alikuwa anahukumiwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu siku ya ngapi umemweka hapo? Zaidi ya masaa 24 tangu juzi. Sheria gani inakupa wewe kumweka mtuhumiwa zaidi ya masaa 24? Bado hujampeleka mahakamani, hujampa dhamana. Kwa hiyo pale kujua nini? Haki. Haki unaijua wapi? Kwenye neno. Haki ya Mungu unaijua katika neno lake. Kwa hiyo unaposoma neno likijaa ndani, unapoenda kuomba unaomba neno, na Mungu akiangalia umesimama kwenye neno, Mungu anaachilia jibu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Mungu na mimi nipe kama ulivyomuinua fulani, mbona fulani alikuwa mgonjwa naye sasa mzima na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulivyomuinua fulani, neno hamna. Sio kama ulivyomuinua wewe, ni haki yako kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumalizie na hichi cha sita ili kesho, kwa sababu ni Ijumaa, tuwe na vipengele viwili tu, tusiwe na muda mrefu. Maombi ya kufunga yaletayo majibu. Kipengele cha sita ni maombi na nyimbo za sifa na kuabudu pamoja na tenzi za rohoni. Maombi na nyimbo za sifa na kuabudu pamoja na tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba huku unamsifu Mungu, unaomba huku unamtukuza Mungu, unaomba huku unamwabudu Mungu, unaomba huku unamwimbia Mungu tenzi, nyimbo za sifa na tenzi za rohoni, kueleza ukuu wa Mungu, kumsifu Mungu. Haya maombi yana nguvu sana. Bwana asifiwe. Kama nilivyosema, umemaliza kuomba, umemaliza kusoma neno, sio kuanza kuingia kwenye YouTube sasa kuanza kupata mataarifa mengine ya kukuvuruga moyoni. Ule muda sasa utumie kumsifu Mungu. Sasa chukua kitabu chako cha tenzi, anza kumsifu Mungu, imba pale, sifu Mungu, tukuze. Utaona uwepo wa Mungu unashuka. Unaweza kushangaa unaanza tu kunena kwa lugha, ukaanza kuzama tena kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya kufunga yanayoleta majibu ni pamoja kufanya maombi pia na kumsifu Mungu kwa nyimbo za tenzi na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Paulo na Sila pale gerezani wamefungwa usiku wa manane, wao wanaomba na kumsifu Mungu, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu. Wafungwa wengine wanawatazama tu, wamechanganyikiwa. Tuko kwenye vifungo hivi, wao wanamtukuza Mungu, wananena kwa lugha, wanamtukuza Mungu, wanaimba, wanamsifu Mungu. Hawana maana gani? Bwana asifiwe sana. Wakati wengine wanafikiria tukipelekwa sasa kwa kasisi, sijui ndio kazi huku, sisi tutahukumiwa kitu gani? Nani atatutetea? Sasa sijui ndugu zangu washampanga wakili mzuri ili awatetee, lakini hawa watu wao wanaimba, wanamtukuza Mungu, wanabubujika, wananena kwa lugha katikati ya kifungo na mikatale imewafunga miguuni. Kitu gani kilitokea? Watu wote tunajua kitu kilichotokea. Nani ajui? Bwana asifiwe sana. Mungu aliwashukia, akatuma malaika wake, vifungo vikaachia kwa sababu ya kuomba na kumsifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Efeso mlango wa 5 mstari wa 19. Waefeso ule mlango wa 5 na mstari ule wa 19. Biblia inasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo tupo katika kufunga na kuomba, tumeomba, tumesoma neno, tunapata muda mwingine wa kumsifu Mungu huku tukimtukuza Bwana kwenye mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ndio utaratibu mzuri wa kiroho. Unaonaje kama tungekuja kanisani, tumeanza kuomba, tumesoma neno, hakuna muda wa kumsifu Mungu wala kumwimbia. Baada ya hapo tunakaa kila mtu analeta stori yake. Kile kipindi cha kumsifu Mungu sasa kila mtu alete stori ya kwake. Bwana asifiwe. Je, hiyo ibada tutamuona Mungu kweli? Lakini tunavyoingia kusifu na kumwabudu Mungu, uwepo wa Mungu unashuka, unatufunika. Kwa hiyo hata unavyokuwa mwenyewe katika funga yako, basi hakikisha kwamba unatenga wakati pia wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu kwa nyimbo na tenzi za rohoni. Bwana asifiwe sana. Andika na ile Kolosai mlango wa 3 mstari wa 16. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu na likae sana ndani yenu. Kwa hiyo tumeona maombi pamoja na neno, yaani vitu vinavyoendana. Kwa hiyo tayari neno la Mungu lishakaa ndani yetu, basi sasa na tuwe na muda wa kumtukuza Mungu, kumwimbia nyimbo pamoja na sifa na kumtukuza Mungu katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na uwezi tu kuanza kumtukuza Mungu tu na kumsifu neno halipo ndani, wewe utakuwa sawa sawa na mlevi, sababu hata nyimbo za injili klabuni zinaimbwa. Bwana asifiwe. Na watu wanaruka, wanayakata, wanayarudi, lakini Mungu hapati utukufu. Ni lazima huyu unaomwabudu na kumsifu mjue ile neno lake likae ndani yako, ndio unaweza kumsifu na kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie na Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 mstari wa 25, ndio zile habari za nilizokuwa nimekuambia za Paulo. Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25. Uliyepata unaweza kusoma, maana macho yangu kidogo hayako vizuri. Tumalizie hilo andiko.
Matendo ya Mitume 16:25.
Naam.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Amina. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwimbia Mungu pamoja na kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa Wakiwasikiliza. Sasa nini kiliendelea? Kwa muda wako endelea kusoma, utaona kitu gani kilitokea. Maana walipata majibu yao ya haja zao, maana haja zao zilikuwa Mungu awatokee, watoke kwenye kile kifungo, maana hawakustahili kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakaamua ni kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu, na wengine wanawakodolea tu macho, hao watu wamechanganyikiwa. Lakini nini kilitokea? Walikuja kupata majibu yao, na wakatolewa gerezani kwa mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wangepiga tu usingizi, maadamu mtu alishaomba basi, afu akachapa tu na usingizi, kungekutwa siku ile mpaka asubuhi. Lakini kwa hatua waliochukua sasa kuanza kusifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumtukuza kwa matendo yake makuu aliyoyafanya, Mungu akajidhihirisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunapokwenda katika maombi yetu siku ya leo, tuko katika kufunga. Hata kama hujapata nafasi ya kufunga, lakini uko mahali hapa, maana ipo sababu ambayo imekufanya usifunge, lakini Mungu anaangalia nia ya moyo wako. Ndio maana umekuja mahali hapa. Wapo wengine hawajafunga na wanasema na siendi kwenye maombi. Tunapokwenda katika maombi, tumeendelea kujifunza siri mbalimbali. Ndio maana ya mafundisho. Kila siku tunapata kitu kipya, tunazidi kukulia wokovu na kujengwa katika nguvu. Lakini kwanza tutaanza kujitakasa, maana sisi ni wachafu, sisi hatustahili. Midomo yetu mara nyingi inanena vitu ambavyo vingine havimpendezi Mungu, kutokana na mazingira, kutokana na kwa kupenda tu wewe mwenyewe au mazingira fulani unayoyapitia. Bwana asifiwe sana. Nishe kutoaga mfano hapa, siku huko barabarani umefanya kosa na askari ana haki kabisa kukusimamisha na kukuadhibu, lakini ili ya kuadhibu, sababu sasa hivi ni mambo ya kidigitali, anahitaji leseni yako. Naomba leseni yako, unampa umpi? Kama ni wewe mzee Devi unaendesha pikipiki pale na unajua umefanya kosa, na nikimpa leseni tu ya 30,000, lakini tunaweza tukaongea ongea hapa hata akaniachia tu kwa maneno au 5,000, nataka leseni, unafanyaje? Bwana asifiwe sana. Wengi wanaanza kujitetea, afande, nimesahau leseni, haipo bwana, nimesahau kwenye nguo nyingine. Unayo kwenye wallet, umeongopa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yapo mazingira mengine yanakupelekea unamkosea Mungu. Mungu hapendi. Je, nani atasimama aseme mimi ni msafi wakati wote? Umefanya jambo lakini hilo jambo umeona ni sahihi, lakini limemkwaza mwenzako. Na Biblia inakataza kwa habari ya makwazo na yule ambaye anasababisha makwazo pia. Lakini wewe unaona mimi nimesimama, nimesema ukweli. Lakini mwenzako umemwangusha mnyonge. Leo hii hatumuoni kanisani. Kumbe ni kwa maneno yako. Je, uko salama? Bwana asifiwe. Kwa nini sasa tusiende mbele za Mungu tukaanguka, tukaomba toba na rehema, Mungu atuhurumie, atusamehe kwamba tustahili kuitwa watoto wake. Lakini kwa neema yake Mungu tutakase, tusafishe, turehemu kabisa dhambi zetu zote tulizokutenda, tunazozijua na tusizozijua. Mungu tusamehe. Ili tuwe na ujasiri sasa, maana Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu, maana tuna ujasiri mbele za Mungu. Unapataje ujasiri kama hujasamehewa? Unapataje ujasiri wa kumwendea Mungu kama toba haiko ndani yako? Bwana asifiwe. Ujasiri unapatikana kwa njia ya msalaba, kwa njia ya toba na rehema za Mungu. Akishakurehemu unapata ujasiri. Na ndio maana ukishatenda dhambi unakosa ujasiri kabisa. Lakini ukija hapa madhabahuni ukaungama, kweli jamani, mimi nilikosa. Tuko pamoja siku zote hapa, lakini mimi siko na nyinyi. Kila mnachohubiri mimi kama nahukumiwa tu. Leo nimejisalimisha. Ukitoka hapo una ujasiri wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Una ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi haya na mafundisho haya si kwa ajili yetu tu sisi wa Kigogo Sayuni, ni kwa ajili ya wote wanaotusikiliza. Bwana asifiwe. Maana Mungu ameendelea kutupa neema na baraka, tunasikilizwa na watu wengi, si nyinyi tu, tunasikilizwa na Tanzania nzima, hata na dunia nzima, kutokana na teknolojia ambayo Mungu ametubariki. Kwa hiyo ninavyoendelea kusema neno haya kwamba si wewe na kushirikisha, pamoja na wote wanaotufuatilia na kutusikiliza na wanaotusikiliza, kama tulivyojifunza hili somo, na tunapokwenda sasa mbele za Mungu, basi tunakwenda na moyo wa rehema, moyo wa toba, moyo uliopondeka pondeka mbele za Mungu, ili Mungu aweze kutuhurumia, Mungu aweze kutusaidia. Ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu, Mungu anakusaidia, Mungu anakusamehe. Hakuna kosa ambalo linamfanya mtu asisamehewe mbele za Mungu, hata la kuua, hata uwe mchawi wa namna gani, lakini umeamua kurudi kwa Mungu, Mungu anakusamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kosa ambayo inahesabika hii ni kubwa sana ndio inaweza kumpeleka mtu kwenye jehanamu ya moto, lakini hii dogo dogo hili, hata nikifa leo hili itasafishwa tu, kati na paa kwenda juu, hamna. Bwana asifiwe. Ni hakuna. Kwa hiyo hicho kidogo nilichokizungumzia hapa, nilivyotolea mfano, unaona ni dogo, lakini kama utakufa nalo hilo na hujalitubia, itakuwa ni changamoto kubwa kwako uko unapokwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa wewe unayetufuatilia kwenye haya mahubiri, basi tunakukaribisha na tumejifunza ili uweze kufanikiwa katika maombi. Pia sadaka ni njia mojawapo ya kufanikiwa. Tumejifunza neno lijae ni njia mojawapo ya kufanikiwa. Vitu vyote ambavyo tumejifunza, basi na wewe msikilizaji, jitahidi kwa kadiri Mungu atavyokusaidia uweze kuvifuata kwa uaminifu kabisa, utamwona Mungu akikusaidia. Bwana asifiwe. Na tukitoka hapo kujitakasa, basi tutakwenda kuvunja na kuharibu hizo kazi za shetani, kila kinachojiinua kinyume na maisha yetu tunakwenda kukisambaratisha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kadiri ya Mungu atavyokuongoza, kwa kadiri ya Roho Mtakatifu atavyokuongoza. Baada ya kujitakasa tu, sasa vunja, haribu, sambaratisha, alafu tuendelee na kuomba kile ambacho Mungu atakuwa amekushuhudia kiombea. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame, tusimame, tusimame na naomba mwimbo wa kuabudu tukielekea katika kumwomba Mungu.